Hivi unaweza ukafikiria binadamu anasimama, ni mbunge au ni waziri, anasimama anasema kufunga ndoa jinsia moja ni haki, watu wapewe haki na iheshimiwe. Si anaaibisha haya? Dunia inaaibika, na yeye yanafanyika mara nyingi kwa sababu watu hawataki kuona msalaba. Na hivyo sisi ni mahujaji wa matumaini, matumaini yenyewe yasiyoaibisha, yanayokusudia kuiponya dunia, kuipa dunia matumaini, kuipa dunia neema ya msalaba, ya neema ya wokovu. Ndio kazi. Tusome alama za nyakati. Akasema tukisoma alama za nyakati tutagundua tumaini lililojificha kwenye alama hizo za nyakati. Tutagundua Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano katika ile hati ya Mwanga wa Mataifa namba 4 unaeleza kwamba kanisa lina wajibu wa kusoma alama za nyakati alafu izitafsiri alama hizo katika mwanga wa Injili. Alama ya kwanza ya nyakati tunayotakiwa kusoma ni amani. Amani, hali ya utulivu na furaha na kujisikia heri. Amani ni alama ya nyakati. Baba Mtakatifu anasema dunia bado inaendekeza vita. Dunia bado inaendekeza vita na imesahau madhara ya vita ambayo yamewahi kutokea.